Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mambo mazito kwelikweli ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo mazito kwelikweli ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na hii yote ni kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kuonekana jana bwana ameweza kuzungumza mambo mengi. Sasa kuna majibu mbalimbali ambayo kaweza kupewa na huyu promoter ambaye ni Lady, na unaona bwana ameweza kuelezea kwa upande wake jinsi ambavyo ilikuwa mpaka ikafikia hapa ambapo imefikia. Na Juma Lokole hapa naona ameweza kuposti hayo majibishano kati ya Zari pamoja na huyu Lady. Na by the way, Juma Lokole ndo alikuwa kama mtu kati. Zari akiongea hivi basi Juma Lokole anaenda kwa Lady na anazungumza naye kwamba bwana, vipi hii imekuwaje? Sasa Zari aliweza kuzungumza mambo mengi, lakini Lady na yeye akaweza kumwambia Juma Lokole hili swala hili. Hebu acha tulisikilize kitu gani ambacho Lady na aliweza kuzungumza hapa.
Juma huyo huyo kama anasema hajalipwa na anasema amelipwa sijui vihela sijui vya kuokoteza kama maskini. Kama anaona amelipwa vihela vya kuokoteza kama maskini, mbona kavichukua na hajavirudisha? Basi angeviacha. Wewe unachukua hela za watu afu utokee. Unachukua hela za watu afu utokee. Huyo Luis Munana ametumwa na Zari. Luis Munana analamba miguu ya Zari. Luis Munana anajipendekeza kwa sababu anataka fame kwa sababu ya ile season 2. Luis Munana mimi nimemlipa. Kwa nini nimlipe Luis afu nisimlipe Zari? Luis anajifanya sijui promoter wa sijui nini. Luis amekuja, mimi ndo nimempa ndege, sio ndege, nimempa transport ya kutoka London asubuhi kurudi alikotoka, na nimemlipa. Sasa kwa nini nimemlipa? Kwa hiyo wasijifanye sijui nini, yani they shouldn't even talk shit. They shouldn't talk shit. Yani ni waongo. Zari kwanza ni muongo, Zari ni mpumbavu, ni muongo. Alikuja amelewa vibaya vibaya vibaya, amelewa. Bwana wake amemshika yeye, kajifunika gubigubi. Niko chumbani namuona kajifunika gubigubi, bwana wake anamwambia Zari let's go, Zari let's go. Kalewa tu, Lady na, Lady na, me I'm going to sleep. Unajua anavyokuwa na ile bwana wake kambeba hivi kitandani. Wanataka kama kuangushana hivi, anamwambia let's go. Pesa nilizompa akampa bwana wake ahesabu. Wewe unampa bwana wako ahesabu na wakati hata hajawahi kushika pound. Baadaye anajifanya eti oh, I want to do makeup. Unataka kufanya makeup saa 8:30 unataka kufanya makeup. Let me do makeup. Mara oh, nguo yangu nyeupe nimeacha kwenye gari. Unaacha nguo yako kwenye gari na wakati unaachaje nguo kwenye gari mpaka saa 8? Yani kuna mtu gani ana akili hiyo? Yani hamna mtu eti nimeacha nguo kwenye gari, I want someone to bring my dress from the car. Huo ni uongo. Kwa nini kama kweli anasema mimi nina tatizo, kwa nini kaenda kuperform London kama sijamlipa? Why did she perform in London? Alafu sasa ngoja nikwambie, jana kaenda klabu bure, klabu moja inaitwa Pier 1, kaenda bure, hajaitwa na mtu, hajafanya nini, kaenda. Sasa mbona kaenda Pier 1 bure? Alilipwa na nani kama ameshindwa kwenda kwenye klabu ya kwangu ya White Party eti hajalipwa? Mbona jana ameenda klabu ya nani ya Pier 1 bila kulipwa? Ni mpumbavu, alitaka tu kunifanyia ushenzi na ni mshenzi. Mtu yoyote anayemtetea, mimi nilikuwa namtetea Zari, mimi I should be the example. Mimi nilikuwa namtetea Zari sana, Zari sana, lakini kwa mtu ambaye anajifanya kumtetea Zari, kitakuja kumkuta kitu.
Hicho ndicho alichozungumza promoter ambaye ni Lady na aliyempeleka Zari Boss Lady huko UK. Juma Lokole akaja akasema mambo makubwa haya jamani, nakuja wambea wenzangu. Akaja akasema Juma wewe ni kachawi wewe, ukionaga watu wamechafukiana kama hivi wewe ndo furaha kwako, leo nadhani hulali wewe. Na huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Juma ndio maokoto yake haya na ndio maana nataka mambo kama haya. Kwa sasa kwamba tena Kigagura akiruka na ungo akija Tanzania anasema kwamba anakuwa best yake balaa. Akaja akasema walai ataona kama Instagram ni yake leo. Akaja akasema kwamba uchawi wake ni kiwango cha juu huyu baba. Akaja akasema ugali unaongezeka mezani. Kwa sasa kwamba Bongo kuna muda Unasahau hata kama unadaiwa vikoba. Da, anasema anakosa bando, kukosa bando ni hasara sana walai. Yakaja akasema I can't believe Lady Na saying all this about Zari. I can't believe it. Kwa maana yake huyu hapa anasema haamini kama Lady Na ndo akuzungumza hayo yote kuhusiana na Zari the Boss Lady. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Lady Na, pole sana mai wangu, pole mno. Pole sana mai wangu. Anasema kwamba I used to be Zari fan, but kwa sasa sitaki hata kumsikia since alivyo watukana wa Tanzania na madharau yake ya kila siku kuita watu ni maskini. Sipendagi hiyo tabia yake. Yakaja akasema shogangu Lady Na, wewe ndo ulibaki kukata shina la huyu ajuza. Ulimbeba na kumtetea sana mpaka ulikuwa unataka kugombana na sisi ndugu zako kwa kumpa makavu jeuli. Kwamba kwa kumpa makavu jeuli. Anasema huyu mwanamke ana nyodo kama hivi. Anasema Watanzania ndio walompa umaarufu alafu anawadharau. Kama anasema kwamba kama na kuwa kwamba anawadharau kama na kuwa nyamba juu. Sijui maana gani hii. Anasema nilikuwa natamani nije kusapoti na Gigy Money jamani, lakini nilikifikiria kiburi cha Zari Boss Lady I say kwamba anavojidai yuko juu zaidi. Anasema kwamba kiukweli naacha kabisa. Wacha na mimi niachane na huyo ajuza. Anasema kwamba promo uliyompigia ya hali ya juu sana, alafu anakuharibia jina na biashara. Kama hatujui wa Tanzania ndio tuliompandisha na ndio tutakaomshusha. Anasema kwamba mbeba choo cha vibenteni huyo. Okay, ujumbe mrefu kweli kweli, lakini hapo katikati ameandika kidogo vitu ambavyo havieleweki. Kwa sababu kwamba nyie huyu lady na huyu, anasema kwamba ndo huyu huyu kweli. Do duniani kuna mtu alikuwa die kwamba dunia hii bwana, kuna mtu aliyekuwa die hard fan wa Zari Boss Lady kama huyu dada. Ila Zari ni mbinafsi sana, anajijajigi yeye mwenyewe tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.